Chanja kuona na siavuta. Mara iboro mwa leo hii femine kamula yote. Yote baki fona ishia hapa ukifua. Aha. Cheza na iboro. Mama tatumani ache bangi mimi sio hata bangi. Wewe ni wajifaa upolisi kwa tafuta tafuta. Upolisi ya nini? Mbwa. Tumvuta bangi na wewe sokota bangi. Alafu tena niko na mzigo hapa hivi bunga alo makelo niko na enjoy yote niko na maliza. Na nimeti kwa nini?
Ni wewe Mr. Zolozolo. Ni wewe, nisalimie kwanza bro.
We vipi? Kuna yake uko na kesi ya kabambi wewe na bosi wewe. Hebu itaka kwa chini hapa sia. Au ulikuwa shinda wapi?
Nilikuwa nichendo na mamangu alikuwa na gonjwa.
Alikuwa na gonjwa?
Ndio.
Pole sana kwanza. Sasa unajua uko na kesi na mkuu. Kwa juu tokea uende mpaka leo anatuulizaka kama uko wapi. Saa ingine anawazia akasema ushatukimbia.
Hakuna. Siwezi nikakimbia kikosi changu.
Sasa najua juzi hapa tulikamata fio moja hivi. Ule fie bakatuambia tumweke kule kugeto yetu. Sasa mimi naacha kule wenzangu viko kule kwa mchungu. Nasitoroki. Mimi nimewekea kwanza huku miti kwanza nipige pafu mbili. Sawa. Mimi niko nataka rudia. Na muda naenda inanibidi nirudie kesi. Lakini ujue uko na ya kujibu kwa bosi. Twende. Hii yangu ndio washia kunjia hii juu.
Sasa braza, eti nani Ibra pasa hii hayafika, alamkia mkipolo ama
Na mimi sijue. Akose tumchunge tu hapa tu anatafuta kule.
Anaona tunalobana juu tujianike.
Brother. Vipi?
Poa.
Mzee. Mimi na matatizo baba.
Matatizo tena ya nini?
Kwa sasa mimi nimeshachanganyikiwa. Ila nimekuja kwenu. Sio hivyo.
Eh?
Mimi nimekuja kwenu. Ni mradi mnipe ushauri. Yaani sister wangu kwa sasa ameshatekwa.
Amefanya nini?
Ameshatekwa.
Na banani?
Si wale wapuuzi wanajiita eti wakina Mr. Nice.
Sasa hapa lazima twende hayo. Yo, hatuwezi kubali ule msika abakie kule vile.
Upo sahihi.
Eh.
Yaani
Tunapasha enda
Mnaenda wapi nyie? Mubakie pale, mtulize vitambi pale nyie. Wewe uliwekesha ule dadako kule. Na wewe na ile mfupi unatenda pa nini kule?
Huko.
Mko nafikiria mara pili nyie. Bale kwa benze.
Unajua mtu unamkoromea. Unamjua ama unamsikiaga?
So
Sasa wewe plani gani uko nayo wewe?
Vitu viko hivi. Bale bako na tutafuta na shie. Tukejireba hivi tukajireba sababu gali kuko naenda ngia hivi mumboga. Banaenda tumeza sasa.
Sasa si ndio tukuambie plani yako na wewe basi.
Situtulie tuyue kama bako tutafuta ko nini?
Sikiliza. Mambo ndo haya. Naomba niwamwagie pilau kwenye soani, au sio? Kitu ambacho wanahitaji ni kitu kimoja tu, kompyuta. Isitoshe, yani nimejiona kama mimi ndo mwenye hatia. Sio lazima niende nikurupuke na sijawapatia taarifa zozote. So nimekuja hapa ili mradi tuishie mashauri, tuone jinsi gani wakabiliana hili swala.
Sasa Ibra, acha nikwambie, unajua kitu yenye Arabiza anaongea ni ya ukweli. Bale mimi najua bako natutafuta na bako natafuta kompyuta na kukamata dadako ni juu wapate kompyuta na watupate sio. Sasa kitu yenye iko pale tunafanya hivi, tuwaze kwanza, tupange, tusiende na sie hivi hivi. Tunapasha enda hivi hivi, tunafika kule na wanatubana na wanabeba kila kitu na dadako hatutampata tena. Lazima tujipange.
Kabisa.
Unajua kwa siku zote kauli ambayo ni moja tu, na ndio maana niliwatafuta nyinyi, mradi tueshee mawazo na kukabiliana na changamoto ambazo tunazokutana nazo, au sio? So mi ni mkuu wenu, ila nawasikiliza nyinyi kwa sababu huwa sometimes mnafikiria maswali mazuri. Mi sina tatizo, kaa chini tujadiliane, ili mradi tufanye vitu ambavyo vipo sahihi, au sio?
Sawa sawa.
Pale ni sawa.
Anyway, Tupate mahali basi pa kuketi ili mradi tufanye nini? Tuliwazane, au sio?
Hii imeenda. Sasa mkubwa. Unaona vile vitu haiko vitu ya kawaida. Bali haiko wenzetu hatukuzaliwa navo. Sasa kiki kwako. Na mimi niko na idea tu ya kutusaidia shibi. Nasikia? Wale wanahitaji kompyuta na shi tunahitaji ule binti dada yako. Nasikia? Hata zenda kule vikichwa vikichwa, ifo tunatafuta nini msaada.
Sikiliza nikwambie. Najua ni kipi nikifanya. Isitoshe, mimi najielewa. Na akili zangu timamu. Hivi kwani wewe unanichukuliaje?
Sikia kwanza. Hapa ipo vya kusema sasa haujielewi, unajielewa tunajua. Me. Yua huko unaenda kuwenzako bako na kutafuta.
Oya, naomba nisikilize. Yule ni dada yangu kipenzi.
Sikia sasa nikusaidie na mawazo. Vitu viko hivi. Unajua mkuu wa polisi. Tunaweza muomba paka hapo na kusaidia. Twende kule na tunajua tuko na msaada nyuma yetu.
Sikiliza nikwambie. Usilolijua ni sawa sawa na usiku wa manane. Isitoshe unanijua mimi ni nani yako. Hata huko kwenye office, hata officer mwenyewe mkuu wetu ambaye alituelekeza hii mission analijua hilo na alinielekeza hii mission akiwa ananiamini. So kuniongoza kwako sio ni tatizo lolote, ila tunatakiwa tumeshe kauli.
Ndio sasa ndio nakushauria.
Basi poa. Unajua kurupuka kwenye mambo sio vizuri, ila uangalifu na tahadhari huwa zinatakiwa kwenye kila kitu. Hamna tatizo.
Sasa tunaamua tunaenda muona ama tunaenda shi wote.
Basi kuhusu hiyo sijali, mimi nitaongea naye.
Choi chombo hapa hivi mali peti.
Ndio maana mimi nakwambia waache bangi upendi sikia. Pale unaona mtu.
Chui ni nani? Wewe ndio una macho. Bosi.
Ngo.
Mama yangu.
Mama yangu.
Nishapoteza mtu.
Chunga kwanza. Anavala chini pantalo ya hii.
Alikuwa anavaa jezi ya chini ya blue na hiyo t-shirt ya yule ya
ule dada mimi namuona ameweza pita hapa saa hii saa hii.
Sasa hii. Acha jua ni kuniambia.
Mimi nilikuwa namjua.
Basi leo ndajibu nini basi? Sasa hapa nifanye nini?
Ndio niko nakwambia mabangi mwache amupendi sikio.
Eh, sawa kabisa, nimeshamaliza kila kitu. Ya, yani nimeshamaliza, yani binti ninaye sasa hivi mkononi mwangu. Eh, kabisa nimeshamaliza. Nipo naye hapa. Eh? Vipi? Yule binti ambaye amekuwa hapa iko wapi? Unaweza kuniambia kwamba yule binti hayupo?
Jo vile mkuu. Tumekuya hapa hivi. Tunakutana haiko tena, on wametuachia tu makamba. Sile kama kwa.
Hivi? Nyinyi mpo sawa kabisa. Mnaweza kuniambia kabisa kama sasa hivi tu binti ametoweka kabisa hivi hivi? Kitu kinawezekana?
Boss, kuna kijana ambaye tulimwacha hapo. Unajua yule kijana mtuliacha hapa boss. Ndio tulimwacha hapa. Nilienda kule nenda piga moshi mbili tatu narudia na kutana.
Tunapiga moshi. Hivi hamjui kama tuko kwenye biashara?
Huyu kijana ndo niliacha hapa.
Kabene.
Mkuu.
Binti ambaye nimeacha hapa iko wapi?
Nilimwacha hapa, nilienda muletea maji na maji ndio hii hapa.
Ameenda wapi? Mbona sijamuona?
Hata na mimi sijui mkuu.
Hivi mnachokizungumzia ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli mkuu.
Stitch. Hivi mnajua mimi niwekeza pesa ngapi kwa ajili ya kupata yule binti? Hapo mnaelekeza mabangi
kidogo tu mkuu, sio sana.
Kwa nini nitampata hapo?
Action.
Hivi mnafikiri kwamba huyo binti tena tunaweza tukampata? Mnafanya uzembe. Karibu mkuu.
Marhaba nice. Kwa ule msika mwenye usifanye uzembe. Juu mimi najua yule msika njoo atatuma tunapata kila kitu tunahitaji.
Mkuu, kama vile nilivyokuambia kwenye simu, binti nilikuwepo naye hapa, lakini kwa sasa ametoroka.
Ametoroka?
Ndio mheshimiwa.
Aito anaweza watoroka.
Nilikuwa nimetoka hapa kidogo kwenda kununua vocha. Kwenda kurudi nimeacha pumbavu hapa. Alafu ameniambia kwamba binti ametoroka.
Nice. Umenipigia simu umeniambia ni quick unaniambia binti ametoroka.
Samahani mheshimiwa. Ila na uhakika kwamba siku ya leo haiwezi kapita kama sijapata binti.
Una uhakika?
Ndiyo mheshimiwa.
Hii ndio uhakika.
Huyo hapa Solosolo ndiye akaleta makosa yote.
Sasa mbona unanipiga?
Huko ambapo wako mnavuta tu bangi.
Kidogo tu.
Nice. Sitaki mchezo. Nahitaji nione mzigo wangu.
Sawa mkuu. Kwa sasa tunaendelea kutafuta na niko na uhakika kwa siku ya leo hakikisha nimepata.
Uwe na uhakika. Nitakuonesha kama mimi ni nani.
Sawa mheshimiwa, kwa siku ya leo peke yake nitakuwa nimeshaupata.
Okay, kazi njema.
Kwa heri mkuu.
Eti kwa heri. Kwa heri ya nini? Wewe unaleta upumbavu kabisa.
Ni babu.
Wewe. After usinichanganye. Hivi ni watu wazima kabisa hapo unataka kufanyikana kama watoto.
Sasa mkuu, mbona hujamfokea huyu ambaye aliyekimbia?
Hebu jiandaeni twende kazini. Unafanya pumbavu hapa. Jiandaeni.
Haya.
Mboga.
Na mkuu.
Aha, vipi huko?
Yaani huko mamangu alikuwa mgonjwa.
Sawa. Pole sana. Ila kwa sasa mzigo ule ule hatujaupata. Bado tunaendelea kutafuta.
Ndio mkuu.
Jiandae na wengine tuende kazini. Ita uzembe.
Mana kila siku ikikucha wanakaa vikao, wanapanga njama za kumalizana. Ila kaa ukijua hakuna gasiri chini ya jua, unalolipanga tutajua baada ya muda. Ni hatari, maisha ni hatari, ni hatari.
Hello.
Nenda pole pole mwenzangu.
Hey, hujambo? Hey.
Maisha ni hatari, ni hatari.
Mbona kama uko sawa?
Niko sawa mkuu.
Tumekutana kwenye mawazo, kwani nini kinachoendelea?
Ya, hakuna kinaendelea ila niko na tatizo. Au basi.
You say. Vipi sasa kuhusiana na jana, umeweka security, uliandaa maaskari kwenda kufanya security jana usiku?
Siwezi kosa mkuu wangu.
Haya, kama umefanya hivyo so that's fine then.
Asante.
Yeah.
Ni wale majambazi ambao tulishanyang'anyia kompyuta tayari.
Kwani itakuwaje?
Kitu ambacho kinatakiwa kukua hapo ni wewe tu kunipea ruksa, ili mradi fuatilie hiyo issue, na nilikuwa naomba na baadhi ya askari ili mradi watusaidie kwenye hiyo mission. Check. Kitu anachokitaka haswa ni hiyo kompyuta. Vipi, kompyuta unayo?
Mimi tena?